Ninaamini hizi fedha, aliulizwa na chombo kimoja, kuna madai ya watu, yaani sisi tumetoa madai kwamba 1.5 trilioni hazionekani ziliko. CAG anajibu, asemi kuhusu receivables CAG, manake wangekuwa wamesema angesema hivi. Hasemi kuhusu hati fungani, hasemi kuhusu fedha za Zanzibar. CAG anasema ninaamini hizi fedha zimetumika kwenye maeneo mengine ya matumizi ya serikali. CAG anasema hivi kwamba pengine zimetumika katika maeneo mengine, na CAG anaweka nukta nyingine, matumizi haya hayaonekani katika mipango ya kibajeti. Anasema muhimu ni kwamba, namnukuu tena, tulipanga bajeti kama taifa. Hii bajeti sio ya CCM, ni bajeti yetu kama Watanzania. Kwa hiyo anasema muhimu ni kwamba tulipanga bajeti na kazi ya bunge ni kusimamia utekelezaji wa bajeti. Swali hilo liulizwe bungeni, hizo fedha hazikwenda huko labda kwenye bajeti, zimekwenda wapi? Kwa hiyo hata CAG ana acknowledge, hasemi mambo ya receivables au nini, ana acknowledge kwamba kuna fedha. Sasa yeye anawajibu kidiplomasia, na niseme wazi, hali ya kidemokrasia ilivyominywa, haumtarajii CAG angesema zaidi hapa. CAG ametuachia Watanzania mambo yote yamesemwa vizuri. Sasa unatarajia aseme nini tena? Aseme zimeibwa au aseme zimetumika vibaya? CAG amezungumza lugha ya kidiplomasia, labda zimetumika katika matumizi mengine ya serikali, na sisi tunasema hatuzijui ziliko, tutahoji. Ni wajibu wetu wa kibunge, na ndio maana ndugu zetu alihoji. Ni wajibu wetu kama chama cha siasa, ndio maana Mwalimu Nyerere alisema chama cha siasa lazima kihoji, fedha hizi ni za watu, zimekwenda wapi? Ni wajibu wetu kama wapenda ukweli. Vitisho viwepo. Nyinyi waandishi mwe mnahoji kabla hajasema kitisho kimoja. Sisi tulisema TRA inapika takwimu, tukasema masuala ya ukuaji wa kiuchumi yanapotoshwa, tukatishwa humu rabsha, ofisi yetu ikawa kama ofisi ya polisi, wanakuja wanatoka, anaitwa katibu mkuu, anaitwa mwenyekiti, anaitwa kiongozi, yako wapi? Mlipaswa kuanzia hapo. Kwa hiyo hata sasa tunafahamu wanapotaja polisi watu wachukue hatua, ni kwa sababu wanajaribu kututisha. Hawatupeleki mahakamani kwa sababu wanajua mahakama ni uwanja huru, kila mtu ataweka hoja zake. Kwa hiyo ninawaomba mumpuuze CAG wa CCM. Anachokisema hakina jina lingine, mimi huwa sipendi siasa za majina, lakini anachokisema hadhi yake ni utapiamlo wa fikra. Yaani unakuwa na maradhi fulani, utafikiri uoni, dalili zake ni kama uoni ukweli, kumbe unauona hivi, unajaribu kukopesha wakati hata mtu mdogo, mimi si mchumi, na hata watu wa kawaida wanajua zilitolewa. Anasema CAG, nitasoma hapo ukurasa wa 34 kwa kuhitimisha. Anasema ukurasa wa 34, kati ya shilingi bilioni 25.3 zilizokusanywa, shilingi bilioni 23.8 zilitolewa kwa ajili ya mishahara ya watumishi, matumizi mengine, matumizi ya maendeleo na fedha kwa ajili ya kulipa madeni yatokanayo na amana za serikali pamoja na riba. Ni kazi ndogo tu kwamba mlilenga kusanya trilioni 29, mmekusanya trilioni 25.3, mmetumia shilingi trilioni 23.8, 1.5 iko wapi?